Kwamba kulikuwa na motisha fulani zilikuwa zinaonekana kama challenge. Unajua wale sio wabaya sana. Umeona, sio tofauti na wale usingizini, sio wanaitwa usingizini, sio ndio hivyo?
Usingizini.
Usingizini.
Wanaitwa,
Wanaitwa usingizini.
Wale usingizini wale.
wamepewa jina jingine.
Wewe unaona? Usingizini. Maana zingizini maana yake nini? Ushakusikia kuna timu hata hapa Tanzania tukiangalia timu zetu ndogo ndogo hizi za labda tuseme daraja la chini huku, ushakusikia timu ina jina kama lile?
Hakuna
Hakuna. Sasa kwa mfano ile timu tungekuwa tunacheza nayo sisi leo, wao walikuwa wanakula ngapi? Sio zile tatu walofunga kule wao. Wale walikuwa wanakula sita, huko 6 12 tumemaliza. Umeona? Kwa hiyo mimi kiufupi kwamba napenda kuipongeza timu yangu kwamba imecheza mchezo ndio uko vile, lazima kuna muda timu itaperform, itakuja itacheza slow, unajua mbinu zipo za tofauti tofauti. Kuna muda tulikuwa tunacheza show, kama sio game hivi, lakini ulikuwa unaona ulikuwa unatafuta nafasi. Kwa mfano huyu naniliu, huyu Dube, sawa, amekosa magoli zaidi ya matatu, sawa, zaidi ya matatu manne.
Sio matatu, manne anafika.
Magoli mangapi?
Manne au matano anafika. Kwanza hebu shika kwanza, hebu gusa hapa.
Magoli mangapi?
Gusa hapa blaza. Mbona? Umesikia mwenyewe? Bro, mimi naangalia Yanga kweli leo inadunda. Eh? Hebu kwanza nivue kofia kidogo. Mimi hapa naiangalia Yanga, Yanga ambayo nimezoea.
Kwa nini roho inadunda kati mlikuwa mnaongoza mapema?
Yanga inashambuliwa, Yanga muda wote sisi hatujazoea mpira huu hapo. Yanga inashambuliwa, Yanga mpaka Diarra analala. Sisi tunacheza Al Ahly, Ahly ndo analala. Tunacheza kina Mamelodi Sundowns kwao kwenye ardhi ya nyumbani, Mamelodi Sundowns analala. Lakini Yanga hii tunakuja kucheza bro. Roho iko juu, tunashikilia roho, tunakuja kupata magoli ya papatu papatu. Kweli? Eh? Unakuja kuangalia sisi tuna mtu kama Dube. Unamtoa Dube unamuingiza ndani. Unamtoa Dube anakuja kuingia Boyeli. Boyeli ni kama mzigo bro. Boyeli ni mchezaji ambaye tumemchukua kwa kukalili. Lazima tukubali kwamba sasa hivi Yanga tuna madhaifu sehemu nyingi. Yanga ni timu ya miaka mbele, tuna viongozi wa miaka mbele, inabidi tupate makocha wa miaka mbele. So makocha na CV zao za kwenda kuokota okota huko, unakuja kumtupia hapa na kuja kuifundisha Yanga.
Wewe ukiangalia tumefeli sehemu gani?
Ya mimi kwangu mimi kwanza nikiangalia kwanza kuanzia tu kwanza sehemu ya kocha kwanza tumefeli. Hilo hapo.
Kashaondoka.
Yaani hata kocha aliokuja bado ni kocha ambaye bado sio kocha.
Msaidizi hajaondoka.
Basi nisikilizeni. Huyu msaidizi ambaye amekuja.
Sio amekuja, msaidizi yupo.
Kocha msaidizi ndo alikuwa kwenye benchi.
Sikiza kwanza Patrick Mabedi, ndio Mabedi. Mabedi kwa sasa hivi ndo kocha wa Yanga ambao anafanyaje? Nikiateka tufanye sawa.
Tumpe big up yake.
Ni kocha ambaye ni msaidizi wa Yanga. Lakini yule pale mimi nikimwangalia bado hatoshi kwa msaidizi wa Yanga. Sawa. Yanga ilikuwa tunakuja msaidizi wetu ni wakina Cedric Kaze. Tunakuja kumchukua Mabedi ameenda kucheza na timu ya Malawi huku, si national team ya Malawi. Leo hii ndio kocha kuja kufundisha Yanga. Jamani, tukubali kweli? Ndio Yanga ambayo tumeizoea au nyewe mmeenjoy boli ya leo?
Labda niseme kitu kimoja jamani. Tuongee sisi kama na Yanga. Tulilalamika sana sisi wana Yanga kwa kocha ambaye aliyopita. Sawa? Lakini kocha huyu hana shida kwa sababu kapewa timu akae kwa muda. GSM mwenyewe yuko vizuri na yuko makini. Yaani kwa wakati huu yuko makini. Kwa hiyo sisi tumpe big up kocha, kwanza tumshukuru kwa kuweza kutufikisha hatua makundi. Sawa? Yaani mimi nasema nampa big up kocha huyo msaidizi.
Sawa.
Safari njema, Mungu amjalie. Tuendelee bega kwa bega kwa sasa mpaka apatikane kocha mpya. Tusimponde jamani kocha wetu. Kocha kalifanya jambo zuri sana leo. Si kwa kufurahi kwa sababu tulikuwa tuko tunakaa wapi? Tulisemwa sana sisi.
Tutarudije nyumbani sasa hivi kama
Lakini kocha kafanya vizuri. Kocha kafanya vizuri jamani. Mjomba basi mjomba. Kocha kafanya vizuri. Ndio unasema kocha mbaya.
Wachezaji je? Wachezaji.
Tuingiza goli mbili. Kocha katufanya goli mbili. Kwa kubahatisha huyo. Jamani sisi kwa kama wana Yanga.
Hivi jamani kweli Dube kuomba sabu mwenyewe Dube. Umeona Dube lakini Dube alianza kuomba sabu yeye mwenyewe kocha.
Sasa timu subiri
Amechoka muda mrefu. Anaomba sabu station aingie mtu.
Sasa subiri nikwambie. Dube ni sawa na madhaifu yake, sawa, lakini Dube unataka timu wapi ilipotoka? Timu ilipotoka sehemu mbaya sana. Wachezaji kwa hana muunganiko. Kwa hiyo tusimlaumu. Tunaomba sasa hivi timu iingie kwenye muunganiko, tuangalie, afu tumlaumu bwana wewe. Tulikuwa mara kwanza na kocha aliyopita alikuwa ananuna nuna mpaka mazoezini. Sasa hivi tunakuleta kocha mpya ambaye atakuja tunakuangalia, lakini kwa GSM tunamuomba atufanyie kocha mzuri, kocha ambaye anaweza kutufikisha mbele. Sawa? Kama huyo atakuja ni tupe muda tu ndugu zetu.
Jamani mimi narudia tena la kumalizia. Yanga ni timu ya miaka ya mbele, ina viongozi wa miaka ya mbele, watuletee na makocha wa miaka ya mbele. Sio makocha ya miaka hiyo, sio wanaona kama ndio ule mzee wetu ule si Ngunguzi. Tuletewe makocha ya miaka ya mbele jamani.
GSM katusikiliza sana ndugu yangu. GSM katusikiliza. Tulilia sana na kocha alopita. Kila mechi hatumuelewi. Sasa hivi kama mbea anakaa pembeni, msaidizi shika timu ili nilete mtu ambaye kwa kifaa.
Ambaye akatuingiza kuanzia robo finali mpaka nusu finali. Kwa hiyo tumeweza hatua makundi kuingia robo finali, nusu finali mpaka finali. Mtashangaa sana. GSM iko makini sana. Big up kwako GSM engineer. Tunakupa big up sana. Na kwanza tunakushukuru kwa siku ya leo kutufikisha kuingia bure. Sawa? Bali wenzao watu ambao sisi tumeingizwa, lakini inshallah, lakini GSM kalipa kilio chetu ambacho iko nalia kwa ajili ya uongozi vijana wao kwamba ingieni mjepata furaha. Sisi tunamshukuru Mungu amjalie, basi Mungu ampe upeo kufika mbali na timu yetu tufike mbali, tuna furaha zaidi. Sisi tuko tayari. Asanteni. Kwa jina naitwa Hasani Matimbwa kutokea Tabata Segerea, Tayari Fans Tabata Fans Tabata Segerea. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana na nyinyi waandishi wa habari, mkiwa na mtu anayumba yumba mwambie kaa pembeni. Sisi Yanga tunataka tuende mbele. Asante sana.
Mwambie Malawi hivi. Wao wamejifanya wana mchizi. Sisi kuna mataila.
Mataila.
Kuna mataila.
Bonge la dada. Dada.
Kwa hiyo wanajifanya wao nani, wao machizi tuna milembe tuna mataila. Kwa hiyo taila akija mnampeleka milembe.